Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Mkoa wa Simiyu umejipanga kuongeza uzalishaji wa kilimo hai cha zao la pamba ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wakulima kutoka katika kilimo cha kujikimu. Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Mhandisi Wilbert Siogopi ameyasema hayo alipokutana na maafisa ugani wa serikali na maafisa ugani wa makampuni wakiwemo GIZ na Alliance Ginel Kasori.
Kama sasa tumepata mafunzo ya namna ambavyo tunaenda kutekeleza huu utaratibu wa kuwawezesha wenzetu kwa maana ya wakulima kuweza kuingia au kufahamu faida za kilimo hai. Naamini wote mpaka sasa hivi tuko level moja. Tunajua kilimo hai, tunajua faida zake na changamoto zake na namna ya kuzikabili. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kwenda kuwasaidia hao wakulima.
Mratibu wa mradi wa pamba ya kilimo hai Tanzania Leonard Mtama anaeleza lengo la kukutana na wadau wa pamba mkoani Simiyu.
Wa pamba ya kilimo hai hapa Tanzania ulianza mwaka 2017, tunaenda nao katika hii mikoa miwili na tunafanya kazi na makampuni mawili, Biosustain na Alliance. Biosustain inasimamia Singida na sehemu ya Simiyu na Alliance inasimamia vile vile mkoa wa Simiyu. Mara nyingi tunafanya mafunzo katika makampuni haya na wagani wao, lakini baadaye tukaja kuona kwamba katika maeneo ambayo wagani wa makampuni haya wanafanya kazi, vile vile kuna wagani ambao wameajiriwa na serikali. Sasa utakuta kampuni iko kwenye kijiji pengine cha kijiji gani kwa mfano cha Kilalo, kampuni inampa huyu mgani pikipiki, lakini kuna bwana shamba pale wa serikali, naye serikali inampa pikipiki, lakini kijiji cha Mwamlapa hakuna hata mgani mmoja. Sasa kumbe kwa kushirikisha watu hawa unaweza kukuta hata halmashauri zikaweza kupangana kwamba hapa kama yupo huyu basi huyu aende mahali fulani.
William Malesela ni meneja kilimo hai kampuni ya Alliance Kasori.
Sababu tunaamini mabwana shamba wa serikali wana uzoefu wa kutosha, lakini vile vile mabwana shamba wa kampuni pia nao wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukiwakutanisha kwa pamoja, wakawa na mafunzo ya siku mbili, wao wakafundishana, wa kampuni wakasema kile ambacho wanakifanya, lakini vile vile wa serikali nao wakaeleza yale kwao ambao walionayo kwa maelekezo vile vile kutoka JZ kama ndo walikuwa wakufunzi wakuu wa haya mafunzo. Kwa hiyo siku ya kwanza JZ alichukua nafasi yake akawa ametuelekeza, ametufundisha juu ya uzalishaji wa pamba ya kilimo hai. Kwa siku ya pili ikawa iko kivitendo zaidi.
Maafisa ugani wamepokeaje mafunzo ya kilimo hai?
Tuna uwezo mzuri wa kuwawezesha wakulima waweze kuapply hiki kilimo na wakalima wakapata faida kubwa zaidi, kwa sababu ni kilimo ambacho hakina gharama na kinatumia vitu vya asili.
Ili tuweze kuwa kitu kimoja na tuweze kupeleka elimu moja kwa wakulima, tuweze kumuondoa mkulima katika hali duni na kuweza kufika katika hali ambayo ni nzuri katika kuongeza uchumi wake.
Pamoja na hivi viuatilifu vya asili ambavyo tunavitumia kwenye kilimo hai, tumejifunza ambavyo pia wakulima wenyewe kwamba wanaweza wakavitengeneza.
PBTV ni yetu sote.